Unajua, unapokuwa katika hali nyingine unakuwa na face nyingine, ukiingia katika hali nyingine una face nyingine. Allahu akbar, Mungu anakupa hidayah. Yupo kijana mmoja mwanamuziki, yeye ule muziki hip hop wanaita wenyewe wa kufokafoka. Jina lake la muziki anaitwa Lun, amezaliwa mwaka 75. Kijana ameimba huko, amekuwa hodari katika kuimba kwake, amejikusanyia mali nyingi. Alikuwa muhuni, unajua wanamuziki gangster, watu wa kuiba iba na kufanya visa visa, na nyimbo zenyewe wanazoimba nyimbo za matusi. Nyimbo yake mmoja ameimba anasema I need a girl, I need a girl, maana yake nataka mwanamke. Vitu vya ajabu ajabu. Wanamuziki karibu 50 wanasema amefanya nao kazi. P Diddy sijui ndo nani ameimba nani 50 Cent, Toni Braxton, wanamuziki vitu kama hivyo. Anacheka, anaona mbona nawajua wanamuziki. Mshairi mmoja anasema araftu sharra la lisharri bal litawaqi wa man la ya'rif alkhaira min alsharri waqa'a fi. Anasema araftu sharra la lisharri, anasema kuijua shari sio kwa shari, bali kujiepusha na shari, na mwenye ambaye hajui shari na kheri lazima ataingia katika shari. Mimi napenda historia, na katika historia huwezi kusema hii makafiri siwezi kusoma au hii ya kadha, nitakuwa mimi sira tu ya mtume basi. Hapana, kila kitu unatakiwa ukijue, na unasema fahamu, jifunze kila kitu isipokuwa mambo manne. Yani jaribu kila kitu isipokuwa mambo manne: kitu ambacho kimeharamishwa na dini yako, kitu ambacho kinakwenda kinyume na murua, kitu ambacho ni hatari katika maisha yako, kitu ambacho kinasababisha kuondoka kwa nini amani katika maisha yako. Vitu vinne hivyo sijaribu, lakini jaribu kila kitu. Naam. Basi huyu kijana huyu alikuwa anaimba na hao wote wanamuziki hao. Siku miongoni mwa siku alipokuwa anasafiri Dubai, alisikia adhan. Sababu yake ya kusilimu ni adhan ikighaniwa kwa sauti zile za wale waadhini wanaojua kughani. Unajua kila kitu unapokifanya kwa uzuri kabisa kinaleta utamu wake. Mtume anasema inna Allaha yuhibbu ahadakum idha amila amalan an yutkina. Mungu anapenda mtu akifanya kazi yake aifanye vizuri kwa usanifu, iwe safi kabisa. Sasa kuna waadhini wengine wanaadhini tu, Mungu awajaze kheri. Hiyo wengine wanaipamba ile adhana, unahisi sasa kweli hapa watu wanaitwa kwenda kufanya ibada. Na ndio maana Mtume akamchagua Bilal, the right person for the right place, for the right place, mtu afaaye mahala pafaapo. Na watu wangejua fadhila zile za adhan anavyozipata muadhini, basi watu wangegombania kazi hizi, ikawa kila mtu anataka yeye. Lakini leo mtu tukimwambia Muislamu anataka kuadhini, hajui kuadhini, ataanza hayya ala alfalah, arudi hayya ala salah. Naam, akasikia adhana inatolewa, akaona hii, what is that? Kitu gani hicho? Hiyo ni adhan, Waislamu wanaitwa kwenda kusali. Unajua waimbaji na sauti zile wana compare na maqamat. Katika sauti kuna kitu kinaitwa maqamat, zile visimamo na zile nini zote wanafundishwa kule katika music. Sijawahi kuimba nyimbo, anasema sijawahi kuimba nyimbo tamu kama hii niliyowahi kuisikia. Nasema adhan ni wimbo mtamu unashinda nyimbo zangu zote nilizowahi kuimba. Ikabidi ile ndio sababu ya yeye kutafuta kuhusu Uislamu, kununua na vitabu, kufanya baadaye mwaka 2007 kusilimu. Akatoka katika yale mambo, maana ukiwaona wao Wanavaa mikufu mikubwa mikubwa na mapete, utadhani kaburi la babake Iblisi kwenye vidole. Yeah, yeah, you, you, yi. Sisi tunakumbuka ya, ya, ye, ye, yi, yi, yo, yu, tumesoma kule shuleni. Basi wakatoka huko, alhamdulillah. Hilo kundi alikuwa kiimba, tizama, sikiliza hilo jina la kundi lake, ilikuwa kiitwa Bad Boy,
I take it you're no longer a bad boy.
No, bad boy days are over. Now I'm what you call a good boy.
All right, I want to forgive me for taking our viewers back to a little bit of the Bad Boy Loon days. I want to just play a piece of your music here just to refresh everyone's memory of how
yani mtoto mbaya, mwovu. Sasa wewe ushajiita mtoto mwovu, tena iwe vipi? Basi katika kipindi anaulizwa kule Kuwait aliposilimu, anasema nimeingia katika Uislamu, nimepata utulivu ambao nilikuwa nikiutafuta katika music sikuupata,
finished performing an Umrah or minor religious pilgrimage. Thanks so much for joining us. You kind of look a little bit different to me today than how we've been seeing you in those pop videos. Is Loon still in there somewhere?
Nah, Loon is working his way out of my system. Just happy to be accepting Islam and finding the peace of mind that I was always searching for in the music business. And it was very difficult to find this place in my life now, but thanks to Islam, I've been able to complete my search, and now I'm very much at peace.
So
lakini nafurahi leo kwamba nimeupata utulivu katika Uislamu, na naomba mfahamu kwamba zama za bad boy zimepita, na nakuombeni kwa heshima na taadhima muniite good boy. Naam. Yule akamuinterview akamwambia soma Suratul Fatiha, akaisoma Suratul Fatiha na sauti yake ni nzuri. Tizama, Mungu ndo mbadilishaji, wala usimkatie mtu tamaa, wala usiseme kwa nini amesilimu, hata huyu amesilimu. Mwenyezi Mungu anakuongoza.
Dajjal when he comes, the Antichrist. He stand up on a mountain far outside the boundaries of Medina.
Documentary. Every beard in the nation is in the building.
Haya, naam mpenzi.
أشهد
La
أن
Inna an la ilaha
ilaha illallah
إلا الله
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammadan
Rasulullah.
Rasulullah.
الله أكبر.
Say, I bear witness
Dada huyo kisha
I bear witness.
that none
tamkisha shahada.